Kwenye boma ni mjomba. Kwa hiyo sasa hapa kuna mashaka.
Kuhusu swala la msimamo liko pale pale, ila sasa kuhusu swala la jina,
Baada ya kijana Bryson Ndauka, mkazi wa kata ya Moivo iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha, kuvunja chungu kwa watu ambao waliiba pikipiki yake mwaka 2025 na kutumia jina la ukoo la Shange, hatimaye ukoo wa Shange umekaa kwenye kikao huku ukimtaka kijana huyo kubadilisha jina hilo la Shange na kumtaka kutumia jina la baba yake kwenye tangazo ambalo awali alilitoa la kuvunja chungu hicho. Hata hivyo, tumempata kijana Bryson Ndauka ambaye amekiri kwamba alitumia jina hilo la Shange na kusema kwamba yeye yupo tayari kubadilisha jina, lakini hayuko tayari kubatilisha uamuzi wa kuvunja chungu hicho.
kwa kiufupi ni kwamba wakati wa kutoa kibali ililazimika mimi kutumia jina la upande wa kwa wazazi wangu wa kike kwa ajili ndo jina ambalo lilikuwa linafahamika vizuri. Ila sasa kwa uhalisia mimi majina yangu ni Brian Osias Ndauka, ila ilinilazimu kutumia vile kwa sababu ni jina ambalo linafahamika kidogo kwa mtaa wetu huu hapa. Ndio. Hapana, sijapata taarifa hizo kutokana na kikao tulichokaa na, ila sasa kutokana na kikao ni kwamba nimechafua jina la familia hilo kwa kutumia jina la Shange, lakini kiuhalisia mimi sikutumia kwa nia mbaya, nilitumia kwa sababu ndo jina ambalo lilikuwa linajulikana kwangu mimi, yani kwa upande wa familia nilolelewa, ila kiuhalisia majina yangu mimi ni Brian Osias Ndauka. Kuhusu swala la msimamo liko pale pale, ila sasa kuhusu swala la jina ndo kidogo hapo limezua utata. Kwa hiyo nimeona yani sio vyema tukaendelea kufarakana familia, ni yani nifanye kama kulikatisha hilo jina hapo, nisitumie tena hilo jina la Shange. Mimi niliibiwa pikipiki yangu, chombo changu cha usafiri mnamo mwaka jana mwezi wa 10. Kwa hiyo baada ya kuchukua hatua hiyo, kuna mambo kidogo yamejitokeza ambayo hayako sawa, ila kwa kurekebisha mi naomba nisingependa pia tena kutumia hilo jina, ningetumia jina langu tu la uhalisia Brian Osias Ndauka.
Kwa majina naitwa Elbati Paulo Mole, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Sama. Ni kweli nilipata mwaliko kwenye boma la Shange. Walinipa mwaliko, walikuwa nao kikao chao cha boma kujadili mambo yao fulani fulani ambayo yalitokea na kurushwa kwenye mitandao ya kijamii juu ya upasuaji wa chungu. Na kwa kweli mimi sikupata hizi taarifa. Ilifika hapo tulisikiliza kikao chao, lakini hawakutoka na maamuzi, ila wamesema tarehe 17 watatoka na maamuzi yao kamili.
Labda malalamiko yao makubwa ni nini?
Malalamiko ni juu ya chungu ambayo imesadikika kwamba imepasuliwa katika boma lao na hawakuwa na taarifa nayo.
Labda mhusika aliyopasua chungu alisema alifuata taratibu zote za kimila mpaka akaruhusiwa kupasua chungu.
Wanasema mhusika aliyepasua chungu ambaye ni binti wa boma, wanasema alifuata taratibu, lakini chungu ilikuwa imuhusu binti wa boma ila ni mtoto wake, na wanasema alifuata taratibu zote, lakini kikubwa ambacho baba wa familia au baba wa boma anacholalamikia ni kwamba hajashirikishwa kwenye jambo hili na limemletea fedheha sana katika jamii.
Kwa hiyo
Boma kama boma wanachokitaka wao, wanataka boma lao lisafishwe kwa sababu kwanza aliyepasua chungu sio mwanaboma, ni mjukuu ambaye ni kama mjomba kwenye boma na hakustahili kutumia jina la boma kupasua chungu.
sakata la kupata.
Boma wamesema wanamruhusu aendelee apasue chungu, lakini sio kushirikisha jina la boma lao ili aweze kupata haki yake. Kwa hiyo watamruhusu chungu endelee na kazi, lakini wasafishwe jina, sio kwamba boma lao ndo limepasua chungu.
Kulikuwa kuna taarifa
Kwa kweli katika kikao hiki hakuna aliyezuia kwamba chungu isivunjwe, kwa sababu walisema kama kuna mwanaboma ambaye amehusika na hili tatizo la chungu ajitokeze hadharani. Kwa hiyo boma hawakuzuia chungu isivunjwe.
malalamiko.
Malalamiko ya boma hii ni kwamba wanasema jina limetumika sivyo halali. Wao wamesema hawazuii chungu kuvunja, ila ni boma lisafishwe kwamba sio mwanaboma wao amevunja chungu. Yaani boma wanavyosema wao, wanasema hawazuii boma kuvunjwa chungu. Nani muhusika alioibiwa pikipiki asivunje chungu, avunje chungu, lakini wasihusishe jina la boma hii kwamba ndio imehusika kuvunja chungu. Boma la Shange halihusiki. Ni mjomba kwenye boma, ni mjomba. Kwa hiyo sasa hapa kuna mashaka.
Hata hivyo, kikao hicho ambacho kimekaa mkoani Arusha hii leo hakijatoka na maamuzi ya moja kwa moja, bali kimedai kwamba kitatoa uamuzi Mei 17 mwaka 2026 kuhusiana na matumizi ya jina hilo.